Hello, hello. Good morning, good afternoon. Today nataka kuonya na kuambia watu kweli. Wale watu ambao mnashinda mkishutumu na kutusi Raila Odinga. Some people are calling Raila Odinga a traitor. Some people are calling Raila Odinga a conman. Even leo nimeona Boniface Mwangi anaandika that Raila Odinga is a conman and that the blood of the 60 people who were killed iko in the hands of Raila Odinga. He has been given money. My brother, wacha ni wajibu na watu wengine wengi. Raila Odinga was not born to be the opposition leader. Raila Odinga hakuchaguliwa yeye akuwe ni mtu ya kukula tear gas, nyinyi mkikaa kwa keyboard mkikunywa latte na coffee na cappuccino, whatever you're drinking. Raila Odinga at all, sijui Raila Odinga now his legacy is gone. My friend, hiyo legacy inamlipanga pesa ngapi? You cannot wake up in the morning and vote for wrong leaders and then come crying at, oh, Raila Odinga aenda kwa street. Wakati gari yake ilikuwa inapigwa marisasi sita, mlikuwanga wapi? Where were you when Raila Odinga was being jailed for 9 years? Mlikuwa wapi akifungwa miaka 9? The democracy that you have, the freedom, you can call anybody and call Raila Odinga a traitor, muandike majina kubwa kubwa, mtusi William Ruto, Zakayo and the like. Nani alipigania hizo vitu? Sasa sikiza niwaambie facts. Raila Odinga is 80 years old. Raila Odinga, ningekuwa Raila Odinga mimi, I would be more selfish because I have given everything to the Kenyan people. I have given all I have. All my 45 years, I've been fighting for better governance. Munapiga asubuhi mnasema, oh, Raila Odinga mtu mchawi, Raila Odinga kimuntu kimuguruki, Raila Odinga huyo mtu hajatahiriwa ni kihi. Muna mtusi majina. Munachagua viongozi wengine. Wale viongozi wengine wanashindwa kuongoza nchi. Raila Odinga bado anasimama na Wakenya, anaenda kwa street. Bado nyinyi ndio mnasimama mnasema, oh, anaharibu biashara chetu. He's destroying our business. He want to ruin our economy. Eh? Wacha tuende mbele, huyo mtu hawezi kuongoza nchi. But have you ever asked yourself a question? Why is it that all the four presidents, they cannot run the country without calling Raila Odinga? Neema, the guy is blessed. That's why every government keep on calling Raila Odinga. Please, mzee, hapa tunafanya aje? Oh, mzee, hapa nimefika ukuta. Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi had to call Raila Odinga. Raila Odinga akavunja chama yake, ilikuwanga NDP, akaingia hapo. Akakuja wakati wa Mwai Kibaki, akaungana serikali. Wakati wa Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta alifika mwisho. Wakati aliita Raila Odinga ndio mliona Uhuru Kenyatta akanenepa. William Ruto was being suffocated not a month ago, 2 weeks ago. He has called Raila Odinga. Na good luck, Raila Odinga hakukubali kuungana na watu waende maandamano waharibu nchi. Now people are so angry with him. Ule mzee wa 8 years ndio mnataka aende kwa street kupigwa tear gas. Bwana baba, ingia kwa serikali na wewe ukule. Wao ndio waliamuka wakapigia huyo mtu kura. So, who told you that Raila Odinga was born to be opposition leader forever? Who told you that it's only Raila Odinga who can stand and fight for you? Sasa ametoka hiyo space, Conman ametoka, Mundu Muguruki ametoka, Mchawi ametoka. Sasa ingisha Kalonzo hapo, awandapange maandamano. Ingisha hapa hata Karua hapo, wapange maandamano. Ingisha hawa wewe, hata wewe mwenye unapiga kelele, ita baba yako, muweka hapo, aanze maandamano. Even you, Boniface Mwangi. Now the opposition space is empty. Demonstration iko free. Grab, seize that opportunity, go to the street. Let's see what you can do.
Bwana, muwache kubeba huyu mzee kimandazi. Na naomba Mwenyezi Mungu ufungulie huyu Raila Odinga nafasi apate chance ya kuongoza huko AU, aondokee hawa watu wang'ang'ane na nchi yao. I don't understand. Mtu unaenda sokoni unanunua samaki mbaya, alafu unaanza kusema baba, enda huko sokoni utupigie kelele. Siku yenye atafanya hivyo akichoka, mnaanza kusema huyu mzee amenunuliwa na samaki. Wewe si uende huko sokoni upige hiyo kelele mahali uliuziwa samaki mbaya, wakati ulikuwa unanunua ukuwa na macho na akili. Ah bwana, tuache kupepana mfala bwana. Mnachezea huyo mzee, mnamchezea. Hata saa hii Raila Odinga akitoka asimame na hao wananchi, apige nduru street, afanye demonstration. Ikifika 2027 baada hamtamchagua. We know you. Tribalism itakuwa tu imefika hapa mtu yetu. Mtakuwa na vitu ingine hapa huo nini nini. Sasa wacha mzee atulie. Lastly, Boniface Mwangi, my brother, pigana na vita vile unavyoendelea ya activism. Tunasikianga umelipwa pesa yako, kula pesa yako polepole. Maneno ya kutusi Raila Odinga, conman, kwani alikukoni nini wewe? Ati the blood iko kwa mikono ya Raila. Raila, uliona Raila akiua mtu? My friend, did you see Raila shoot anybody? That's very hypocritical. Sasa mimi nimewaambia ukweli na kawaida mimi nawaambianga ukweli. Yeah. So I wish you well, have a blessed day, but you respect Raila Odinga.